A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah. Na kuomba, twakuomba ya Rabbi, kusimama hapa tuwe tumesimama kwa ajili yako. Utusimamie na utuongoze na ndimi zetu zinyooshe sawa sawa, ziswibu katika lile jambo liridhialo katika dini na dunia na akhera. Iwe ni sababu ya mafanikio ya kuokoka sisi na nchi hii na vilivyomo kwa ajili yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mie sijui kusema mambo ya kivile watu wasemavyo, sijui mheshimiwa, sijui vipi na vipi, mnisamehe. Kwa ufupi nasema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgombea urais wa chama hichi chako au chetu, sijui mambo ya kufanya hivi na hivi na hivi, sijui. Mimi naenda direct moja kwa moja, na nimesimama hapa kwa nafasi ya kwamba wanaitwa watu waitwao walimu, mashehe, sijui mahatibu. Kuna mmoja ananiambia niseme jina langu. Jina langu naitwa Hamadi Suleimani Ramadhani. Hamadi Suleimani Ramadhani maarufu Al-Haqiri Usama. Mimi umaarufu wangu naitwa Usama, wala sichukiwi kwa jina hili. Waislamu, Mwenyezi Mungu atupunguzie furaha, atuondoshee kabisa huzuni. Furaha zipunguze, atuondoshee kabisa huzuni fi dunia wa dini wal akhirah. Ndugu zangu, kabla ya kusema yale ambayo Mwenyezi Mungu ulimi huu unatarajia ataunyoosha, niseme maneno makubwa mazuri. Kwanza tunarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku, kila wakati, kila safari anamtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema, Allahumma inni as'aluka an la adilla wala udilla wala azilla wala uzilla wala adlima wala udlima. Tuswalieni Mtume Muhammad, tuswalieni Bwana Mtume, tuswalieni Bwana Mtume. Watu wa serikali wana yao na watu wa siasa wana yao, na sisi kama mashehe tuna ya kwetu. Sisi hapa kama kiongozi tumemuita kama mashehe. Kama ametuita yeye basi ametuita kama mashehe. Tunaogopa nini kuswalia Bwana Mtume? Tuswalieni Mtume, tuswalieni Mtume, aswaliwe Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sisi tunakataa rehma, tunakataa rehma, tunakataa rehma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma, ni rehma. Wewe ukiwa una kudhi ya swalie sana Mtume, una shida ya jambo unataka swalie sana Bwana Mtume, unataka nafasi fulani swalie sana Bwana Mtume. Kila shida, kila neema, kila raha, kila jambo mswalie Mtume, mswalie Bwana Mtume. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unisamehe leo sauti yangu haiko vizuri kwa sababu sukari imepanda sana na pressure, lakini zaidi nina homa sana, na nilikuwa shasema siji, ndio maana nimekuwa mtu wa mwisho kuingia humo, na nilikuwa shapata nafasi ya nje, lakini niliona nafsi yangu itanisuta na itanipeleka katika unafiki, kwa sababu juzi alipotuita Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Sheikh Hussein bin Ali bin Hassan bin Mwinyi, Mwenyezi Mungu ampe siha na afya, taifa ile alikamate vizuri.
Inshallah tuwe salama na amani kama hivi tulivyo na zaidi. Msichukie. Uislamu unawataka watu wote watakiane kheri, na wale wakorofi ndio waombewe dua zaidi, ni watolewe na sadaka, waache ukorofi wao. Sawa? Hii ndio kazi ya maulama. Maulama wanatakiwa wawe mezani, wasizidi huku wala huku. Shahidallahu alladhi la ilaha illa huwa wa ulul ilmi qa'ima wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa hu. Sawa eh? Wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, na wale wenye ilmu wanaosimamia mambo sawa sawa, wazni wal mauzuni, mezani zao hazizidi huku wala huku. Na ndio maana dunia iko salama, kwa sababu hao juu ya mgongo wa ardhi hawajamaliza. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Bwana Mtume swalla sallam akawa anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola wangu, inni as'aluka, hakika mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuomba wewe Mola wangu, an la adilla, nisipotee wala nisijipoteze wala nisipoteze mwengine, wala udhilla, wala mimi mwenyewe sasa nisipotezwe, ni nafsi yangu au shetani au watu wengine wa aina yote wasinipoteze. Alikuwa anataka msaada huo. Kwa Sheikh Uthmani, na wewe muombe Mwenyezi Mungu dua hiyo, Mungu akujalie usijipoteze, usipotezwe, wala azilla wala uzilla. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Allah, wala nisiteleze, nisifyenguke nikaanguka nikagaragarishwa ni shetani na nafsi yangu mbaya, wala uzilla, wala nsitelezeshwe ni yoyote. Sheikh Uthmani achukue maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Huna pahali popote ila ukanyage nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafanikiwa fi dunia wa dini wal akhirah. Usikubali hamasa za wanachama wako wala hamasa za watu wa upande wa pili ambao ni watani wako wakakupotezesha. Sawa eh? Wala adhilla wala adhlima wala udhlima. Bwana Mtume swalla sallam anasema wala nisidhulumu mimi kuidhulumu nafsi yangu na wengine wasiokuwa mimi, wala udhlima, wala na mimi nisidhulumiwe. Ya Rabbi, nisimamia kwa hayo. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasaha zangu basi, kama sisi tumeitwa kama maulama, adinu nasiha. Dini ni nasaha, na nasaha zinakwenda katika mbea zote, kwa wafalme, kwa raia, kwa wanaume, kwa wanawake, kwa wadogo, kwa wakubwa. Ndio maana ya nasaha. Mimi kule nilikwenda kwa Mheshimiwa Rais kule alipotuita, nilikuwa kama huko muliko mpaka nilifika kama kule mwisho, maana ule ukumbi ni mkubwa. Nasogea tu, salama taifa nisogeza tu, hujaonekana, nenda nenda, sogea sogea. Lakini Mwenyezi Mungu hakunijalia kunipa nafasi ya kuzungumza, na hiyo ndio kheri yangu na ndio kheri ya ule ukumbi siku ile na ule ugeni uliokuwepo. Tumefahamiana eh? Nilikuwa na hamu sana nizungumze sana sana sana, na moja ilikuwa Mheshimiwa Rais kule nimwambie, lakini Sheikh Othman sikwambii wewe, nilikuwa nataka mwambie ule mheshimiwa ule kule. Moja kati ya jambo nilikuwa nataka nimwambie mheshimiwa kwamba kama kuna wakfu na mali, nini, kuna ile ofisi ya mufti pamoja na kadhi. Moja nilikuwa nataka nimuombe kwa heshima na taadhima na udhaifu wangu, kwa sababu ni mgonjwa sana, maiti nitarajiwa, labda sasa hivi au baadaye kidogo. Kullu nafsin dha'iqatul maut wama indakum yanfadu wama inda Allahi baqin. Nilikuwa nataka kumwambia mheshimiwa kama pana ofisi ya mufti na makadhi na matawi yao, basi kuna jambo halimhusu mtu mwingine ndani ya nchi, ni la Waislamu peke yao kisheria. Kwa nini hao Waislamu wewe unapata tabu kuomba nchi za nje, ndani ya nchi, Una mega pesa unawapa wazee na nini, kwa nini huwapi hii baitul mali? Sikwambii wewe Sheikh Uthmani, sikwambii. Kuna siku nitakwambia, kuna siku nitakwambia, sio leo bana, sawa eh? Kuna siku insha Allah Mungu akipenda, kama uhai upo nitakwambia, lakini sio leo. Nilikuwa nimwambia mheshimiwa, kwa nini ofisi ya mufti na makadhi na matawi yao angalau hii nafasi umewapa mambo ya ndoa, mirathi na mambo mengine, na hili la baitul mali wape. Ukiwapa baitul mali hawa itakuwa umechukua nafasi kubwa ya kiuchumi wa Zanzibar, umeikuza nchi yetu. Ina matajiri wengi, kwa hiyo watu wa mufti na makadhi wawahamasishe wale matajiri kuwaelimisha wajibu wao wa zaka kama vile hija walivyowafahamisha, halafu wasimamie na zile zaka zitolewe, baitul mali iendelee kuzigawa zile mali katika mbea zile 8. Kwa hiyo hao watu mnaowapa yale maposho 50,000 50,000 kwa mwezi, nao watakuwa wapo kama yale mtawapo, mtaendelea nao, lakini baitul mali itafanya hiyo kazi ya mafukara, masikini na wanaostahiki, wakiwemo nao mabwana vyuo. Si naoni katika Mbeya zile. Tumswalieni Bwana Mtume, tumswalieni Bwana Mtume. Lakini kama Sheikh Ali bin Juma amesema kwamba mheshimiwa, basi uje usimamie hivi na hivi. Sheikh Ali, kwani kama kadhi wakiambiwa sasa simamieni, liwatu itakuwepo? Makadhi wakiambiwa sasa simamieni, tumekupeni fursa, maana ilikuwa imedhibitiwa ile nafasi, lakini sasa makadhi tumekupeni fursa ya kuhukumiana wenyewe kwa wenyewe Waislamu huko, mtu ataiba, zinaa itakuwepo, liwatu itakuwepo. Lakini Sheikh Uthmani inauliza, tusijakwambia wala sikwambii, sawa eh? Sijakwambia na wala sikwambii kwa hivi sasa. Man yu'ti alhikmata faqad utiya khairan kathira. Sawa, sijakwambia wewe wala sijakwambia, nauliza tu katika mtu aliyetangulia kulisema hilo neno kwamba kwani kama kufanyika hivi ina maana mambo kama hayo yawepo, yanakuwepo. Haya, Waislamu, mimi nimeibwa ni mazungumzo ya wenzangu waliotangulia. Niseme sasa lile nitakalo niseme kumwambia
Shekhe, muda
Mheshimiwa Othmani Masudi, mafanikio yako zikanyage nyayo za manabii. Mheshimiwa Othmani bin Masudi, mafanikio yako na yetu kwa pamoja, Zanzibar nzima na Tanzania kwa ujumla, ili ufanikiwe fi dunia wa dini wal akhirah, kanyaga nyayo za manabii, kanyaga nyayo za waja wema.
Mwalimu, twakuomba kwamba ufike pahali usite, kwa sababu muda umekuwa mwingi na tutaraji mheshimiwa aseme.
Naam, ndio nataka nifike mie hapo, ndio nishafika. Hilo ndio la kwangu, mimi la kwangu leo ni moja tu, ndio kusudia kusema, wamesema wenzangu.
Basi alishosema tuombe kwamba tuyaache na inshallah tuweze kunini.
Asante, asante, naomba hilo naomba. Je, kivipi?
Dakika tutatupa dakika moja tu umalizie hali yako, kwa sababu sasa watu wa mawaidha hukutoa tena nini, na ndio yanayotakiwa, lakini si mahali pake.
Ni kweli ndio mambo haya inshallah.
Kwamba tuomba mheshimiwa uweze kunini.
Sisi si wanasiasa, yetu ni mawaidha, ni nasaha.
Ndio.
Sisi si wanasiasa, kule wete tuliitwa kama mashehe, na hapa tumekuja kama shehe, na zetu ni nasaha, sio siasa. Sawa eh? Sio siasa, na ndio maana kila tusemalo sio makofi huko, kwa sababu haya ya Mungu haipigwi kofi wala hadithi. Sawa eh? Na ndio maana hivi sasa tumefika pahala sasa sisi tunakuwa hatusemi ile haki ya Mwenyezi Mungu, na maharibiko yamekuwa hivi. Mheshimiwa Othman Masoud, kwa heshima na taadhima, naomba ukiomba kikao chote, lakini zaidi wewe, hebu nakuomba uniombe ile neno nitakalokuambia. Waombe watu waseme, msikilizeni. Sawa? Mimi nakwambia hivi, fuata, kanyaga nyayo za manabii, sirudi nyuma. Au nikakitako nitakaa, sirudi nyuma. Manabii walikuwa hivi, wakati ni mzuri kulifanya jambo, basi walikuwa wanalifanya.
Wakati bado wa kulifanya jambo hawakati tamaa, wanasonga mbele, wanasubiri wakati ufike. Sikiliza maneno ya hekima. Alhikmatu dhallu lmumin, hekima imepotea kwa waumini. Bwana Mtume anasema mtapokuta ni kipotevu chenu kichukueni. Usichukue maneno ya hamasa ya chama wala ya watani, msikilizamie kwa mujibu wa Qur'an. Nabii Musa alayhi salatu wasalamu alipo haya, yeye Nabii Musa wakati bado sio nzuri kwake, aliondoka kenda kwa Madiana. Wakati ulipokuwa nzuri alirejeshwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati bado hajafika, alipoondoka Madina, Maka akaenda Madina. Baadaye Mungu akampa futuha ya Maka. Kwa hiyo nsikwaze na nsikere. Inshallah mengine utayapata kwa siku nyingine na kwa wakati mwingine. Lakini mimi nasiha yangu, ukiwa hivyo, Musa ana nguvu za unabii. Musa alayhi salatu wasalam kaondoka kule kwa Firauna akaenda Madiana kwa Nabii Shuaib. Baadaye baada ya kupata nguvu na pawa, Mungu akamwambia rudi sasa kwa Musa. Sawa, rudi kwa Firauna. Nabii Muhammad kaondoka Maka kwao, kakimbilia Madina, lakini Mungu alipokushamtengenezea mazingira akamwambia rudi Maka, kafanye fathu Maka. Amefungua mpaka leo tunayo. Kwa hiyo mimi nakutahadharisha na neno jazba, tumia hekima za manabii. Mengine wewe ni msomi na wasomi wapo watakusaidia, na sisi tupo tutasaidiana. Waislamu na sisi kwa pamoja, sisi kwa pamoja. Ile hadithi ya Bwana Mtume niliyosoma ya kutosha kutumia busara na hekima. Wabillahi tawfik, inshallah narudisha.